Ndio maana ukisoma katika maandiko utaona kuna wakati Yesu alikuwa anaenda nao katika kufundisha au kushuhudia au kuhubiri. Alienda nao mara nyingi, akawa anaombea watu, anaombea wagonjwa pamoja nao, akafufua wafu akiwa pamoja na wanafunzi wake, akafanya mambo yote hayo. Baadaye ukisoma maandiko unaona kuna wakati akawachukua wawili wawili, akawatuma wawili wawili. Kwanza alifanya wakiangalia, alifanya akiwa pamoja nao, baadaye akawatuma waende wakafanya. Walipoenda walirudi na mrejesho, na moja kati ya mrejesho walirudi nao ilikuwa ni kwamba tumeona mapepo yakitutii. Walifurahishwa na jambo hilo.